Ana mchezo tarehe 1 uwanja wa KMC. Kwa namna Young Africans alivyojiandaa, kwa namna alivyocheza kombe la CRDB, unaiona Young Africans ikienda kufanya vizuri kwenye mchezo huu? Tupe taswira ya mchezo utakuwa ni wa namna gani?
Bado mchezo mgumu sana kwa Kagera kwa sababu wanakutana Yanga ambayo bado iko juu ya kisiki. Yanga wako juu ya kisiki. Kagera hata Kigoda hawajakikalia mpaka sasa. Kukutana Yanga ambayo iko juu ya kisiki bado ngumu. Young Africans yenye fomu ya pekee kwenye ligi, Young Africans ambayo sasa hivi tunaona kasi yake ya mchezo, ubora wa timu tunagundua, lakini pia wakiwa na pressure sana na ligi pamoja na federation kwa sababu ya kuingulia CAF Champions League. Unakutana na Kagera ambao ndio kwanza timu ambayo mpaka sasa ni miongoni mwa timu ambazo ziko daraja la chini kwenye msimamo wa ligi. Kwenda kukutana na timu ambayo inafukuzia ubingwa kwenye mazingira kama haya, maana yake Kagera tunawahesabu waje tofauti sana kupambana na Yanga, kitu ambacho hakiwezi kuwa rahisi kwa Yanga hii ambayo imechangamka na yenyewe kwa sasa. Kwa bado nadhani sioni maajabu ambayo wanaweza kufanya Kagera Sugar dhidi ya Yanga zaidi ya kuona wanaendelea kupita mlango, wanasema wanaendelea kutembea kifua wazi kwenye fensi ya mchongoma.
Ukiwa na maana gani?
Kagera wanakwenda kifua wazi kwenye fensi ya mchongoma. Fomu ya Yanga, ubora wa wachezaji wa Yanga Africans, wao hawawezi kwenda tofauti na Yanga kwa sababu unazungumza na timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi, timu ambayo inatengeneza pressure kubwa ya mchezo, timu ambayo imekuwa kwenye kasi kubwa ya mashambulizi, timu ambayo imekuwa na ubora namna pekee, timu ambayo sasa imerudi rhythm yake ya endurance. Unaenda kucheza na timu ambayo inajitafuta kwenye ubora, maana yake nazungumzia Kagera. Sasa Kagera kwa Yanga ni vile dhahiri tunasema wanaenda kutembea tumbo wazi kwenye fensi ya mchongoma, wanakwenda kupata wakati mgumu.
Bado kuna baadhi ya wadau wanaona kama Young Africans haina kikosi kipana, kwa maana wachache wakiumia hauonekani ile gap kama lina fiti vizuri kwa wachezaji ambao watakuwa wanaingia kwa kipindi hicho.
Wachache kama nani sasa? Kwa sababu tunazungumza Young Africans, Max alikuwa yuko
Yuko nje.
nje, alikuwa zaidi ya muda, timu inashinda goli 5, goli 6, watu wanataka nini? Watu wanataka nini?
Kwenye michuano mikubwa kama ya kimataifa wanaona kama kuna pengo kubwa sana.
Michuano ya kimataifa Yanga washatoka, kuijadili tutakuwa tunawakosea sana. Sasa hivi Yanga tuwajadili NBC. Kuanza kuwajadili Yanga habari za CAF Champions League ni kuwakosea heshima. Huko washatoka, wako hapa. Sasa tuwajadili Yanga wa NBC ambao hawajapoteza hata mchezo mmoja tangu ameingia kocha Sead Ramovic. Yaani huko kimataifa Yanga tukianza kuwajadili tunataka kukumbusha viporo vilivyochacha. Young Africans ipo katika ubora wa pekee. Nimekuambia Kagera kwa Yanga wanaenda kupita fence ya mchongoma tumbo wazi. Sasa watajua wewe ukifika fence ya mchongoma tumbo wazi utapitiliza ama itakuwaje? Unaamini ukipita fence ya mchongoma tumbo wazi kinachofuata kinajulikana. Nini ambacho nakusudia kusema?
Wanaosema kikosi cha Young Africans sio kipana, unawajibuje?
Sio kipana kwenye eneo gani? Mimi dhana ya kikosi kipana natakiwa nielezwe. Kikosi kipana vipi?
Kwamba wachezaji wachache wakiwa wako kwenye injury basi timu inashindwa kuperform vizuri. Tukiangalia kama mechi ya Tabora United ile waliofungwa, hawakuwepo baadhi ya mabeki kama Ibrahim Bacca hakuwepo. Wakasema kwamba Young Africans kuna wachezaji wasipokuwepo basi inaweza ikapoteza mchezo.
Hakuna timu duniani kama inakosa winning 11 yake. Sababu kocha hata mpewa wachezaji 500 anatafuta winning 11, 11 bora. Kama unakosa miongoni mwa wachezaji wako bora kwenye timu, timu yako inakuwaje bora? Timu unapokosa wachezaji wako bora lazima upate wakati mgumu. Sasa wanataka Yanga ikose wachezaji bora afu ishinde. Ikishinda ni bahati. Kwa hiyo unapokosa wachezaji wako bora ambao ni tegemeo kwenye kikosi, sidhani kama unategemea kitu kizuri. Nyumba yenyewe tu baba akiondoka au mama, maelewano hakuna. Ikawa timu ya mpira wa miguu ukose mchezaji wako bora kwenye timu. Nadhani dhana ya kikosi kipana watu waelewe. Dhana ya kikosi kipana watu wanadhani kwamba ukiwa na wachezaji 20 wote wana uwezo. Hamna. Kocha ukimpa atatafuta wachezaji bora 11 au wengine ataangalia ambao wanaweza kawa wanakaribiana ubora na wale wengine. Sasa haina maana quality ya huyu na huyu ifanane, haiwezekani. Kwa hivyo mimi ukiniambia kwamba Young Africans hawana kikosi kipana kwenye eneo gani, naweza nikagundua kwamba bado ni tatizo katika kufasiri dhana ya kikosi kipana. Young Africans bado wana timu nzuri, wana timu shindani, timu ambayo sasa hivi tunazungumza wana kikosi kipana. Nimesema Maxi Mpia Nzengeli ni mchezaji ambaye mimi ukiniambia Young Africans ndio mwenye creative spark kubwa ya kuweza kuunlock defense ngumu. Amekosekana, lakini Young Africans mechi za ligi zote imeshinda. Amekosekana, kuna baadhi ya mechi za Champions League wameshinda. Ni hii tu ya sare ya mwisho ambayo imeondoa. Sasa CAF Champions League sio sehemu ya kuizungumzia Yanga sasa hivi. Ni kama vile kutaka kuwakumbusha matatizo ambao wameshamalizana nayo. Yanga walishamalizana na CAF Champions League. Lakini kwenye ligi Young Africans na timu wanaweza kukutana nazo, kwa mfano Tabora, wanakwenda tumbo wazi kupita kwenye fensi ya mchongoma dhidi ya Yanga. Mechi ni ngumu. Mechi ngumu sana.
Kagera waje vipi au waingie vipi uwanjani ili kuweza kukabiliana na Young Africans?
Heshima tu na kujikuta watafsiri mchezo vile utakavyowapa faida, lakini bado siwatazamii kuleta ushindani mkubwa. Wamekuwa na wachezaji wa madaraja ya kawaida, hilo ndio shida. Ubora wa wachezaji wa Yanga na Tabora ni jambo lingine, lakini ubora wa kitimu Yanga wako juu kuliko hawa nani? Hawa Kagera Sugar. Kwa hiyo ni hilo wazi tu. Ni mechi ambayo kabla ya mechi unagundua nani ana nafasi kubwa. Kagera wanaenda kama underdog kwa maeneo mengi ya mchezo. Ubora wa wachezaji, ushindani wa timu, uwezo wa timu. Sasa ili wawe bora, maanake watuonyeshe ubora wa kitimu. Kushinda dhidi ya wachezaji bora haijawahi kuwa ngumu, ila kucheza dhidi ya wachezaji bora muwe na nidhamu ya kucheza kama timu. Kwa hivyo wao wawe na nidhamu ya kucheza kwa ubora kama timu, ndio eneo ambalo wao litawapa faida.
Ndio eneo ambalo litawapa faida. Tukiangalia kwenye kombe la CRDB Bank Federation, tumemwona Israel Patrick Mwenda akianza na akifanya vizuri. Unaweza ukakizungumzia kiwango cha Israel Patrick Mwenda na mwendelezo wake uweje ili azidi kujihakikishia namba pale Young Africans?
Kipimo sio mechi ya kipimo hiyo kwa Israel Mwenda kabisa. Watu washupaze shingo sasa, yuko fiti. Sio mechi ya kipimo ile. Ile mechi ya tabaka la chini. Zile zinaitwa pure fitness match level, kupima fitness ya baadhi ya wachezaji. Israel ni mchezaji ambaye hana nafasi Yanga.
Kwa nini unasema hivyo?
Anaanza kwenye mechi za Yanga combative. Ile Yanga wameanza na wachezaji wasiokuwa na nafasi kwenye kikosi. Au mashabiki wa mpira vipi hao? Wale si wachezaji ambao hawana nafasi kwenye timu, akina Mkude na nani? Ndio akina Israel hao. Waulize Yanga wenyewe. Kibwana hapa, Israel hapa, mnamtaka nani? Si hapo mashabiki wa Yanga waandike comment hapo. Kibwana hapa, Israel hapa, mnamtaka nani? Yao hapa, Israel hapa, Kibwana hapa. Wanaanza wangapi? Nani mtaandika namba 1, namba 2, namba 3? Si hawa hapa, waulize mashabiki wa Yanga. Sio kipimo kile. Mechi hizi za kujaribu wachezaji wasiokuwa na nafasi kwenye timu. Wachezaji ambao unawaona fitness zao. Sio mechi ya tabaka la kushindana kwenye ligi.
Maana ya kusajili,
Umuone nafasi acheze. Kuna watu kasajili mchezaji akaja kwenye timu akatumika kama tupa tu kunoa wengine. Kwani timu ina wachezaji? Timu inasajili mpaka wachezaji 45. Wanatumika kama tupa tu mazoezini kunoa wengine. Kwa hiyo sio kila wachezaji wote wasajiliwa kwenye timu lazima wacheze. Si umeelewa vizuri?
lakini inashauriwa kwamba usajili wachezaji ambao wapishani pishani sana viwango vyao.
Faida yake ndio kama hiyo. Sasa hata Israel utakapomkosa Kibaba, utakapomkosa kwa mfano Mwenda, ukamkosa Kibaba, mathalan labda umemkosa labda Kibwana ukamkosa Yao akacheza Israel, sio mbaya. Kwa hiyo sio kila mchezaji anasajiliwa kwenye timu lazima acheze. Ndio maana kuna first 11. Maana ya 11 wa kwanza unajua ile ndio cream ya kwanza ambayo coach anaipata kwenye timu. Sasa sio kila mchezaji anasajiliwa kwenye timu lazima acheze. Hii sio ndoa kwamba tushawaozesha hawa tunajua wanaishi chumba kimoja. Football team unaweza kuleta wachezaji 40, coach anatafuta wachezaji wake 11 wa kwanza anaoamini. Na ziko timu msimu mzima kocha hawezi kutumia hata wachezaji 20. 11 wale anaanza na wengine watatu wanne, basi ndio rotation inakufanyika huko. Sasa watu Tanzania ndio nchi pekee ambao watu wana unafiki. Kocha akiwa na first 11 wanamlalamikia.
Kiupi?
Kocha akiwa na first 11 utasikia wengine mbona wapi nafasi? Awape nafasi afungishe. Wale wachezaji wanaoanza kwenye hizi timu za madaraja ya timu ndio makocha wanataka kupumzisha wale wachezaji wao ambao wanawatumia zaidi. Kwa hao wanaitwa wachezaji ambao ni tupa, kazi yao kuwanolea wengine. Kwa hiyo unakuwa na wachezaji wote kwa sababu mazoezini pia mnataka battle 11 against 11, 11 kwa 11. Sasa utawatoa wapi kama huwezi kusajili wachezaji wanaotosha kwenye timu? Japo unatakiwa sasa wasitofautiane viwango kwa ajili ya kuipa faida timu, ndio kitu ambacho kinaonekana.